Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari za michezo zilizotufikia asubuhi hii ya leo. Hii ni Bugene TV kutangazia kutoka jijini Dar es Salaam asubuhi ya leo, tukiwa tumesheheni habari mbalimbali za michezo kupitia magazeti mbalimbali, kubwa kabisa ikiwemo ni mechi ya jana kati ya Simba Sports Club na Ruvu Shooting ambayo iliweza kumalizika na Simba kuweza kuibuka washindi kwa goli 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo magoli matatu yaliwekwa kimiani na Boko ambaye amerejea Simba. Katika mechi hiyo iliweza kuwa na shamra shamra nyingi na magazeti mengi yameweza kuandika habari kubwa kabisa, na habari nyingine ni kocha mpya wa Simba. Hizi ni habari kubwa ambazo zimeweza kupamba magazeti mbalimbali yaliyotufikia siku hii ya leo. Subscribe na kulike Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojiri. Tukianza na gazeti la Sports Hub Dikotosha, lenyewe linaandika habari kubwa kabisa inasema kocha mpya Simba huyu hapa, amewahi kuifundisha Fulham ya England. Matola anaondoka, Juma Mgunda msaidizi kuleta majembe mapya Januari. Hiyo ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Spoti Raha, likiwa linaonyesha wasifu wa kocha huyo wa timu hiyo. Jipatie gazeti hilo ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi kuhusiana na kocha huyo mpya wa timu ya Simba Sports Club. Habari nyingine kutoka katika gazeti la Sports Raha yenyewe inasema Feitoto kumfuata Samatta Ubelgiji, viongozi wa Yanga wabariki, mwenyewe afunguka yote. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti la Sports Raha. Habari nyingine katika gazeti hili la Sports Raha ni wenyewe wamerudi, Boko amjibu Mayele, Simba yakaa kileleni. Hiyo ni habari katika gazeti la Sports Raha ikiwa na habari hiyo. Namungo kuivunja rekodi ya Azam FC. Namungo kuivunja rekodi ya Azam FC. Jipatie gazeti uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Kwa upande wake Mwana Sports lenyewe lina habari nyingine za michezo ambayo na habari kubwa inasema siri ya jezi nyeusi ya Yanga. Siri ya jezi nyeusi ya Yanga. Feitoto atia neno, mzuka ulianza kwa Mwarabu. Feitoto atia neno, mzuka ulianza kwa Mwarabu. Jipatie gazeti hilo la Mwana Sports uweze kusoma habari hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Sport inaandika Simba mpya tam, Simba mpya tam, Boko apiga hat-trick Chama bara. Hili ni gazeti la Mwana Sports ikiwa na habari hizo. Kumekucha Katari. Jipatie gazeti hilo uweze kuona Kumekucha Katari, habari hiyo uweze kuisoma kwa undani zaidi kupitia gazeti la Mwana Sports. Jipatie gazeti hilo uweze kunufaika na habari hizo kwa undani zaidi. Kwa upande wake wa Machinga Sports Novemba ya Jumapili 2022 lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba yaibwaga Ruvu Shooting, Boko hapiga hat-trick ushindi wa goli 4-0. Azam FC yatunukiwa cheti cha ulipaji kodi bora na TRA. Azam FC yatunukiwa cheti cha ulipaji kodi bora na TRA. Wolper na Richi Mitindo wafunga ndoa wavalishana pete kimahaba. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sports. Jipatie gazeti hilo uweze kunufaika na habari kem kem zilizosheheni katika gazeti hili la Wamachinga Sports, ikiwemo Simba yaibwaga Ruvu Shooting kwa goli 4-0. Gazeti jingine asubuhi hii ya leo ambalo na lenyewe limesheheni habari kem kem za michezo, jipatie ndugu mtazamaji uweze kunufaika na habari hizo. Gazeti hili ni Mwanahabari Michezo, lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Boko apiga hat-trick Simba yashinda 4-0. Boko apiga hat-trick Simba yashinda 4-0. Shabiki wa Simba na Liverpool ashinda milioni 11 za 10 beti. Shabiki wa Simba na Liverpool ashinda milioni 11 za 10 beti. Hii ni gazeti ya Mwanahabari ikiwa na habari hiyo kubwa ya shabiki wa Simba ambaye ameweza kushinda milioni 11 za 10 beti. Jipatie gazeti hili uweze kusoma habari hiyo kwa undani. Vita ya Manzese na Mabibo kuamliwa kesho Kinesi. Vita ya Manzese na Mabibo kuamliwa kesho Kinesi. Jipatie gazeti hili la Mwanahabari lilosheheni habari kem kem za michezo ili uweze kunufaika na taarifa hizi za michezo. Gazeti jingine ambalo limeweza kutufikia mezani kwetu asubuhi hii ya leo ya Jumapili Novemba 20, 22 Lenyewe ni Habari Leo ni michezo likiwa na habari kubwa kabisa inayosema macho yote sasa Qatar 2022, macho yote sasa Qatar 2022. Dodoma Jiji yaitishia Yanga. Soma gazeti hilo la Habari Leo michezo uweze kupata habari hiyo. Dodoma Jiji yaitishia Yanga na Namungo kuivaa Azam leo. Ratiba ya kombe la dunia leo. Jipatie gazeti hili ili uweze kusoma habari hizo kwa undani. Wolper Lichimitindo wafunga ndoa. Soma gazeti hili la michezo Habari Leo michezo uweze kupata habari hiyo. Kiduku niko tayari kupambana na Hugo, kurasa 23. Soma gazeti hili la Habari Leo michezo uweze kunufaika na habari hiyo ya Kiduku niko tayari kupambana na Hugo. Haya ni magazeti ambayo tumeweza kukusanyia siku hii ya leo yakiwa na habari kem kem za michezo. Jipatie magazeti haya ili uweze kunufaika na habari hizo kem kem za michezo. Kubwa kabisa, kocha mpya Simba na ushindi wa Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting ambao umeweza kutokea hapo jana, lakini pia uweze kufaidika na habari ya Feitoto kumfuata Samatta Ubelgiji. Jipatie magazeti haya, usahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za michezo pale zinapojiri kila wakati, kila saa. Tukutakie Jumapili njema ndugu mtazamaji wa Bugene TV na asubuhi njema. Asante.